Mtazamaji, wale ambao waliweza kunena kwamba njia moja ya kuweza kumfanya yule ambaye anakutendea maovu ama yule ambaye ameweza kupanga mabaya dhidi yako ama kuja kwako aweze kuona aibu ni kuweza kumtendea mazuri licha kwamba yeye ameweza kupanga mabaya kuja kwako. Kitu hicho nimeweza kukiamini. Sasa hivi mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life International Church hapa nchini, licha ya kwamba utawala wake Zakayo, utawala wake Rais William Samoei Ruto umekuwa ukipanga mitego kuweza kumtega na ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kumrudisha nyuma, kutega mitego kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kufunga kanisa lake, kutega mitego ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kumporomosha ama wameweza kuporomosha injili yake. Pastor Ezekiel yeye ameamua sasa kulipa mazuri kwa baya. Je, ameweza kufanya nini? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kile ambacho kwa kawaida wale wageni ambao wameweza kuingia hapa wenye bado hawajaweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription jinsi ambavyo umeweza kuona hapo, kisha uweze kubonyeza kengele hapo. Sasa utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ili kipindi ambapo utakuwa naachia updates, wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zetu, kwa sababu itakuwa ina pop up kule juu, ukiwa umefungulia data zako inakuambia kwamba Kenyan Media bana wameweza kuachia video hapa hivi, kaifanyia haki. Haya basi, nakukaribisha uweze kujiandikisha kama mwanachama. Haya basi, tuweze kuandamana moja kwa moja mpaka kanisa la New Life tuweze kujua ni lipi ambalo limeweza kujiri. Bana, baada ya utawala wa Zakayo na ama Rais William Samoei Ruto kumhangaisha mtumishi wa Mungu hapa na pale, wakaanza kwa kumtuhumu kwamba anahusika na ile sakata ya Shakahola. Unaelewa kwamba Shakahola, unajua kuna ule bado ufukuzi ambao unaendelea kule kuweza kutafuta wapendwa wetu ambao wameweza kuaga dunia ama wameweza kuagizwa. Ni kuagishwa ama kufanya nini? Kufishwa basi dunia na yule pasta ambaye yupo na utata ambaye ni Paul Mackenzie. Bado lile zoezi la kuweza kuwafukua wale wapendwa wetu bado linazidi kushika kasi. Umeona mtazamaji, baada ya serikali kuweza kutuhumu kwamba pasta yawezekana kwamba kuna uhusiano naye Paul Mackenzie, kuchukua hatua mpaka ya kuweza kumtia mbaroni na kuweza kuhakikisha kwamba wanamfikisha mahakamani. Bado kuweza kufunga televisheni yake, bado kutaka tena kufunga kanisa lake kwa kuweza kusema kwamba hawalipi ushuru, bado kwa kuendelea kumhangaisha, mara wanataka kuchunguza yale maji haya holy water, handkerchiefs kama ni za ukweli. Pastor ameweza kuamua sasa yeye kutaka hao watu waweze kuona aibu, kutaka utawala wa Zakayo uweze kuona aibu na waweze kujionea aibu kwamba kila ambacho wanapigana nacho siku moja kitawaramba. Pastor ameweza kuamua sasa, unajua na unajua amewahi sema hili, alisema kwamba mtu ambaye anakufanyia baya wewe usije ukalipa baya kwa baya, lipa baya kwa zuri. Yule ambaye anakufanyia baya wewe mlipie mazuri. Iwapo kama anakusengenya nao usiende kumsengenya, hapana, tulia. Wewe msalimie, act as normal. Unaona mtazamaji, that is what Pastor Ezekiel has been doing. Tangia aweze kuachiliwa yeye hajawahi ongea vibaya, aliweza kuagizwa aweze kufika kwa ofisi ya DCI. Yeye anafuata tu maagizo ya serikali, akiambiwa waachane na crusade anaachana nayo. Sasa mtumishi wa Mungu ameweza kuamua kwamba ni wakati mzuri Zakayo aweze kujionea aibu. Mtumishi wa Mungu kipindi ambapo alikuwa kanisani, mtazamaji, ameweza kusema kwamba sasa ni wakati wake mzuri wa kuweza ku give back to the country, yani kuweza kufanyia mazuri taifa lake la Kenya. Mtumishi aliweza kusema kwamba iwapo kama unapenda nchi yako, hata kama umeweza kukufanyia mabaya yepi, Huwezi ukabadilisha uende taifa lingine, bado utasalia kwamba wewe ni Mkenya. Umeona mtazamaji? Hivyo basi akasema yeye kwamba hawezi akalipa mabaya kwa mabaya. Akaamua ataweza kutenga sehemu yake ya shamba, ukipenda land. Unajua kule Mavueni mahala ambapo ameweza kujenga shule, ameweza kujenga mkahawa, ama ukipenda restaurant, ameweza kujenga kanisa, ako na farming, ameweza kufuga kuku, ng'ombe hapa na pale. So ako na hekari ya mashamba mengi zaidi. Sasa mwana mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ameweza kusema kwamba yeye ameweza kuchukua sehemu yake ya shamba hekari moja, naelewa matamshi kidogo, ameweza kupeana hekari moja ya shamba kuelekea kwa utawala wa Zakayo, ili uje kujenga kituo cha polisi katika shamba lake. Kwanza sio waje kujenga, yeye mwenyewe ataweza kujengea serikali kituo cha polisi, aweze kuhakikisha kwamba kila equipment ambayo itakuwa inahitajika mule ndani, yeye peke yake ndiye atakuwa na gharamia. Umeona mtazamaji? Kuanzia kutoka msingi foundation, ajenge ifike sijui mnaita rentals, aweke mabati, aweke milango, zile huduma zote hizi phone calls ambazo hizi phones ambazo zinapatikana kwa hizi afisi za maaskari, tukikuja gari la maaskari lile ambalo watakuwa wanatumia kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwa nyingine. Ameweza kusema kwamba atakuwa anahakikisha kwamba kila kitu kimeweza kukamilika maeneo hayo. Atajenga aweze kuhakikisha kila kitu kimeweza kukamilika. In fact, unajua kuna wengine ambao wanaweza kusema kwamba hapana bwana Mr. Eagle 8 Kenyan Media unaongea mambo yako. Chukua sekunde yako moja uweze kusikia kile ambacho pastor ameweza kusema. Unajua mimi sipendi kudanganya. Sikia kile ambacho mtumishi wa Mungu ameweza kunena hapa.
Niko na maono na maoni yangu. New Life itatoa eka moja ijenge police station for free.
Nadhani sasa mtazamaji umeweza kuamini huwa sisemi ukora. Ndivyo hiyo, ama hiyo ndiyo taswira yake mhubiri, sio mtazamaji, mhubiri Pastor Ezekiel Odero ameweza kusema kwamba sasa it's a good moment to give back the country. Yani anataka kujenga kituo cha maafisa wa polisi, kituo cha DCI kuja kuhakikisha kwamba wanatoa ulinzi karibu na kanisa lake, karibu na wale majirani ambao wanamsurround, ili kuja kuhakikisha iwapo kutatokea na baya, angalau kituo cha polisi kipo karibu, ili kuja kuhakikisha kwamba wanasaidia ama wanatoa ulinzi kwa Wakenya. Umeona mtazamaji, baada ya pasta kuweza kuchukua hatua hiyo murwa kabisa ya kuweza kujenga kituo cha polisi na kuweza kupeana shamba lake mwenyewe hekari moja, aweze kutoa pesa zake aweze kujenga, Wakenya mbalimbali wameweza kuchangamkia hatua hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Haswa Mkenya kama vile anayeitwa Achalasia Akadi aliweza kusema kwamba Pastor Ezekiel, a great man of God who can't be compared to many, a real blessing to Kenya. May Jehovah elevate you more, humble man of God. Yani anasema kwamba Pastor Ezekiel ni mtu ambaye hawezi akalinganishwa na mtu yeyote kwa ile taifa. Anazidi kumwombea kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumfungulia milango yake zaidi, azidi kupeana baraka kwa taifa la Kenya. Nicholas Oganda aliweza kusema kwamba people who comment Pastor Ezekiel were against God. Let them try, they will lose all. May God continue redeeming our Pastor Ezekiel. Anasema kwamba wale watu ambao walikuwa wanamuongea vibaya Pastor Ezekiel, sasa hivi nadhani kwamba wameanza kuona ubora wake. Yeye ameamua sasa hataki kulipa mabaya kuelekea kwa taifa lake, anataka kulipa mazuri kwa mabaya. Umeona mtazamaji, licha kwamba kesi yake bado haijaweza kukamilika kutoka mahakamani. Edith Charles aliweza kusema kwamba that is the way to go. Let them know they are against someone who is useful to every being. Anasema kwamba hiyo ndio njia ambayo sasa Kenya inapaswa kuweza kuchukua.
Sasa hivi wanapaswa kuona ubora wake hapa nchini. Wa mwisho wanafahamika kama Dorcas Irungu aliweza kusema kwamba excellent servant of God, a King of Kings, glory to God, you have made a mark to keep the fire burning of preaching the gospel by giving land for community purpose of police station and up on top building it for free. You have won in heaven campaigning without opposer. May God of heaven meet your heart desires. Muona mtazamaji, yani huyu anasema kwamba anamrudishia ni shukurani zaidi kwa kuendeleza injili hapa nchini. Ameweza kuchukua hatua ya kuweza kupeana shamba lake kwa taifa la Kenya, kuelekea kwa umma na kuongezea zaidi, akaweza kuchukua pesa zake na kuweza kuhakikisha kwamba analijenga ama anakijenga kituo hicho cha polisi, sio serikali ikuje kujenga. Yaani yeye ataenda aambie serikali kwamba mimi nimekwisha peana shamba hapa. Sasa kitu kilioko nimebadilisha title deed ama ukipenda hatimiliki, nimeweza kubadilisha, nimepeana kwenda kwa serikali. Sasa nyinyi ndio nataka mniambie mnataka niweze kuijenga kidesign ipi, aweze kujenga, akimaliza kila kitu ata hand over kuelekea kwa serikali. Umeona mtazamaji, hata mimi nimeweza kujifunza kitu kutoka kwake mtumishi. Licha kwamba serikali imekuwa ikimpiga vita, licha kwamba utawala wake Zakayo umekuwa ukimpiga vita, yeye ameamua kwamba hataki kulipa mabaya kwa mabaya. Ameamua sasa kulipa mabaya kwa ama kuweza kulipa mazuri kwa mabaya. Je, maoni yako ni yepi baada ya mtumishi wa Mungu kuweza kuamua kupeana shamba lake sasa aweze kujenga kituo cha polisi ili kiwe kipeana ulinzi kwa kanisa lake, mali yake pamoja na community ambayo iko karibu? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usije ukacheza mbali. Narejea na mengi zaidi. Tafadhali kama kawaida na kuomba tu uweze kupiga subscription.